Kwa majina naitwa Mhandisi John Jeremia Sanga, mgombea udiwani tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Saranga.
Kitu gani kimekuvutia kuweza kugombea udiwani katika kata hii ya Saranga?
Kwanza ndugu mwandishi, naomba nikwambie kwamba kabla sijagombea hii nafasi kama diwani wa kata ya Saranga, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Saranga kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya kata. Kwa hiyo nilishiriki chaguzi za serikali za mitaa kwenye mitaa yote 9 ya kiserikali, na tulihakikisha kwamba tunaisimika serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa yote 9 kwenye kata yangu ya Saranga. Changamoto za Saranga nilipita kwa kuziona. Zipo changamoto za Saranga tulizitatua nikiwa kama mjumbe wa kamati ya siasa, lakini pia ziko changamoto ambazo ili tuzitatue ni lazima tupate mtu wa kwenda kuisemea kwenye halmashauri kuu ya manispaa ya Ubungo. Na ndio sababu kubwa ambayo imepelekea ya mimi kuona iko haja na ulazima wa kugombea nafasi ya udiwani kwenye kata ya Saranga kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba nakwenda kuwasemea wananchi wangu wa kata ya Saranga hususan kwenye swala la kimaendeleo.
Mpaka sasa hivi tunafahamu mpo katika harakati za kampeni, mmekuwa mkiendesha kampeni tofauti tofauti. Vipi uitikio mpaka sasa hivi wa wananchi kujitokeza katika kampeni zako, kusikia sera zako na uzinadi upoje mpaka sasa hivi?
Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru wana CCM wote wa kata ya Saranga, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Ndugu mwandishi, nadhani wewe ni shahidi. Umekuwa ukiona namna gani tunakwenda kufanya kampeni zetu kwenye kata yetu ya Saranga. Tumekuwa tukifanya mikutano ya nyumba kwa nyumba, kuhakikisha tunawafikia wananchi wote na kuzungumza nao na kusikiza kero zao na kuwaomba kura. Ili limefanikiwa kwa takriban asilimia zaidi ya 99. Lakini pia tumefanya mikutano ya hadhara mpaka sasa ni mitatu. Tulifanya mkutano wa uzinduzi wa kata ambao tulifanyia Matangini, uliona takriban ya watu zaidi ya 9,000 walikuwepo. Lakini pia tukaenda tukafanya mkutano wa hadhara tena ambao tuliufanya stopover almaarufu viwanja vya Magufuli ambao uliandaliwa na jimbo. Takriban ya watu 11,000 walikuwepo kwenye mkutano. Lakini kama hii haitoshi, tuliweza kufanya ziara ya makundi kwenye kata nzima ya Saranga kwa kuwatembelea waendesha bodaboda ambao tunawaita maafisa usafirishaji ambao wameungana na bajaji. Lakini pia tumeweza kuwazungukia mamalishe wa machinga pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini pia tumeweza kuwazungukia pia wanamichezo kwenye kata yangu ya Saranga. Tumeweza kuwazungukia pia wazee hususan kwenye swala la tasafu, mikopo ya asilimia 10. Tumezunguka huko na kusikiliza kero zao vikundi vya wamama ambao wamejiandikisha kwenye mikopo. Umeona mwitikio ni mkubwa sana. Na mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba nashukuru Mungu, kampeni za Saranga zinaendelea vizuri, na Saranga kuna asilimia zaidi ya 99 Chama cha Mapinduzi kushinda kwa namna ambavyo wananchi wamewapokea wagombea wao. Wamempokea vyema rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wamempokea vyema dada yangu Angela Jasmine Kairuki, lakini pia wamenipokea na mimi diwani wao Mhandisi John Jeremia Sanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi kiukweli nikuhakikishie ndugu mwandishi, sisi kama Saranga kwenye swala zima la kampeni tunaendelea vizuri na wananchi wamekuwa wakijitokeza kwenye kampeni zetu, na mpaka sasa tulishafanya kampeni zaidi ya asilimia 99 ya kufikia makundi yote, kufanya mikutano ya hadhara, na bado tunaendelea na kampeni zetu kwenye kata yetu ya Saranga.
Unapofanya kitu unafanya ili uweze kupata mafanikio. Labda kwa upande wako unaiona picha aina gani hasa kuelekea Oktoba 29 kwa wananchi wako katika kupiga kura hizo?
Kwanza ni akili yangu na mawazo yangu sasa hivi ni kuhakikisha nakipambania Chama cha Mapinduzi kinashika dola, nikiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana napambana Saranga yangu kuhakikisha tunashinda kura za kutosha kuisimika serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na wagombea wake wote watatu, maana yake ni mafiga matatu: ngazi ya urais, ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani. Kwa hiyo hiki ndicho ninachokiwaza. Lakini kwenye swala zima la maendeleo ya kata yangu ya Saranga, hili silifanyi peke yangu. Hili nitalifanya kwa kuhakikisha kwamba hawa wananchi endapo kama wataichagua Chama cha Mapinduzi, maana yake nitakwenda kushirikiana na mbunge, nitakwenda kushirikiana na Mheshimiwa Rais. Mimi nikiwa kama diwani ninalo jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba nachukua kero za wananchi wangu na kuzipeleka kwenye ngazi ya jimbo, lakini pia zile zinazohitaji kwenye ngazi ya halmashauri nitazipeleka, lakini zile ambazo zinahitaji msaada sasa kupitia ofisi ya jimbo kuipeleka kwa Mheshimiwa Rais, maana yake mbunge wangu ndo atafanya. Na ndio maana nasema hapa tupo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisimika serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana tuhakikishe mbunge wetu anapata kura za kutosha, diwani anapata kura za kutosha, na Mheshimiwa Rais anapata kura za kutosha, ili hata ninapokwenda kupeleka zile kero kwenye haya baadhi ya maeneo kuhakikisha kwamba zinapokelewa na kusapotiwa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Wanasaranga. Kwa hiyo maendeleo ni mchakato ambao utatokana na kura zao Watakazotupa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipindi hiki tupo kwa ajili ya kuangalia namna gani tunakwenda kushika dola kwenye hususan kwenye kata yetu ya Saranga, kwenye jimbo letu la Kibaha.
Nini malengo yako kwa wananchi wapo watakupa mitano ya kuweza kuwatumikia? Vipaumbele vyako hasa ni nini ambacho utaenda kuvifanya kwa wakati?
Ndugu mhandisi, nashukuru kwa swali zuri. Nadhani nimetoka kukuambia kwamba Saranga naifahamu, na Saranga kabla sijawa mgombea naijua vizuri kwa kuzunguka. Natambua Saranga tuna mitaa 9 ya kiserikali ambayo tuna takriban wananchi 145,000 wakazi wa kata ya Saranga. Hawa wananchi imani yao kubwa iko ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, japokuwa zipo changamoto baadhi ambazo kama nitapata nafasi nitakwenda kuzifanyia kazi. Kwa mfano, kwenye swala zima la afya, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutupatia vituo viwili vya afya, ambacho kituo cha Kimara tayari kinafanya kazi, lakini pia kuna kituo kingine kimejengwa cha Saranga ambacho tunakwenda kukihitimisha, na Mungu akijalia mwezi wa 11 tutakwenda kukizindua kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Lakini bado kuna wananchi wa mtaa wa Mji Mpya, mtaa wa Kimara B na mtaa wa King'ong'o, nao kulingana na jiografia yetu hizi zahanati ziko mbali. Kwa ni lazima sasa tukawaangalie namna gani kwenye hili eneo nao kuhakikisha tunawapatia zahanati nyingine ya tatu, ili jukumu ninalo mimi analo mbunge kuhakikisha tunakwenda kuwasaidia wananchi kwa kuweza kuweka kipaumbele kwenye swala la afya. Lakini pia kwenye swala la elimu, nadhani unatambua, tunashukuru pia serikali imeweza kuwekeza kwenye upande wa elimu. Kata yangu ya Saranga ina shule za sekondari 3, lakini pia ina shule za msingi ziko 5. Lakini ukiacha hiyo, pia iko changamoto kwenye mtaa wa Stopover, mtaa wa Upendo na mtaa wa TANESCO, hususani kwenye eneo la ng'ambo ya pili ya barabara. Ili eneo kulingana na jiografia ya Saranga hakuna shule. Hivyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wazazi na hata watoto wanaosoma kwenye shule zingine, kwa sababu ili waweze kwenda kupata elimu ni lazima wavuke barabara ya Morogoro Road kwa ajili ya kwenda kutafuta elimu. Sasa ukiangalia mazingira barabara yetu, barabara ni kubwa. Sasa hivi tuna njia 8. Kwa maana yake mzazi analazimika kumtoa mtoto nyumbani kwenda kumvusha barabara ili asigongwe kwa ajili ya kwenda kupata elimu. Lakini pia hali kadhalika mtoto anapotoka shule, mzazi tena anatakiwa amfuatilie mtoto. Kwa mwisho wa siku mzazi anaacha kufanya kazi za kimaendeleo, muda wote yuko barabarani kuhakikisha usalama wa mtoto wake unaimarika kwa wakati anaenda kupata elimu. Kwa hili ni lazima nikalipe kipaumbele kwenda kumueleza mbunge wangu, kushirikiana naye, kuona namna gani tunakwenda kuwasaidia wananchi wenye eneo hili kuhakikisha wanapata shule kwa ajili ya kuwapa elimu watoto wao, lakini pia na wengine. Lakini pia ukiacha hapo, iko changamoto nyingine kwenye swala la miundombinu. Tunapozungumza miundombinu tunazungumza barabara na vivuko. Kata yangu ya Saranga ni kata ambayo imegawanyika katika jiografia ya mabonde na milima. Unapokuwa kwenye jiografia kama hiyo, maana yake utakuwa na eneo la bonde ambalo litahitajika kivuko, lakini pia utakuwa na maeneo ya milima ambayo itahitajika barabara. Hiyo maana yake tuna barabara nyingi sana ambazo zipo kwenye kata yangu ya Saranga, nyingi ni mbovu, na kuzihudumia hizi barabara zinatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama nitapata nafasi ya kwenda kuwa diwani wa kata ya Saranga, cha kwanza nitakachokwenda kukifanya ni kukaa na watu wa TARURA kuona ni namna gani wanaweza kutusaidia hizi barabara, ikiwezekana zipandishwe ziwekwe kwenye mfumo wa TARURA, ili wakati bajeti ya TARURA inatoka kuhudumia barabara, hizi barabara ziweze kuhudumiwa na TARURA. La sivyo basi tuangalie, kwa sababu natambua kuna takriban milioni 20 inatolewa kwa ajili ya kuhudumia barabara za mitaa na vivuko vyake. Hii fedha ukiangalia katika takwimu unakuta mwenyekiti mmoja ana barabara takriban 10, ana vivuko takriban 5. Hii fedha ni ndogo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tutakaa na wenye viti wa serikali za mitaa, tutakaa na watu wa TARURA, tuone kati ya hizi barabara wagawane. Hizi ziende kwa serikali za mitaa kwa ajili ya fungu linaloshuka kwa ajili ya kuhudumia, lakini hizi ziende kwa TARURA kuhakikisha kwamba hizi barabara zinahudumiwa muda wote, wakati wote, ili ziweze kupitika na wananchi bila kuleta kero. Hali kadhalika na vivuko vyake, kwa sababu viko vivuko vingi sana kwenye kata ya Saranga ambavyo vimekuwa ni changamoto ya muda mrefu. Kwa mfano kama kivuko cha Daraja Jipya, lakini pia kuna kivuko cha Magongo, kuna kivuko cha Picha ya Ndege, kuna kivuko cha Mwakajila. Hivi vivuko vyote na vingine na vingine na vingine vinahitajika kujengwa. Sasa ili viweze kujengwa ni lazima tukae na watu wa TARURA tuangalie bajeti yao ikoje, imekaaje na tunawezaje kufanya hiyo kazi. Hivi vyote ni vipaumbele vyangu mimi kwenye swala zima la miundombinu na vivuko. Lakini pia ukiacha hapo, ziko changamoto kwenye kata yangu ya Saranga, hususan kwenye upande wa soko. Wananchi wangu wa kata ya Saranga, Takriban wananchi wote 145,000 hawana sehemu ya soko. Kwa hiyo wanashindwa kwenda kununua mahitaji yao ya nyumbani. Kwa hiyo ni lazima sasa niende nikakae na mbunge, tuishauri serikali, ikiwezekana watushushie soko. Nina imani maeneo yapo na yanapatikana. Kwa hiyo sasa nina jukumu la kwenda kuishauri serikali namna gani wanakwenda kutuletea soko kwenye kata yangu ya Saranga, ili wananchi wangu sasa waweze kwenda kupata mahitaji yao ya kila siku kama vile ambavyo wao wanahitaji. Lakini ndugu mwandishi, ukiacha pia swala la soko, kuna changamoto nyingine ambayo ipo hususan kwenye swala la ulinzi shirikishi kwenye kata yangu. Niwashukuru wenye viti wa serikali za mitaa, wamekuwa na program nzuri ya kuandaa vijana kwa ajili ya kulinda wananchi wao hususan kwenye mitaa yao, na hili zoezi linafanyika vizuri na limekuwa likiboreshwa kila wakati. Changamoto kubwa iliyokuwepo, hawa vijana wanapofanya kazi, pindi wanapomkamata mhalifu, sasa wanatakiwa wamfikishe kwenye kituo cha polisi. Hapa ndo changamoto inaanza. Wanalazimika kutumia gharama kubwa kumsafirisha mhalifu kwenda kituo cha polisi, na hii inatokana na uchache wa vituo vya polisi kwenye kata yangu. Kata yangu ya Saranga ina vituo viwili tu vya polisi, police post, ambacho kimoja kiko Kimara Mwisho na cha pili kiko Temboni. Lakini yako maeneo, kwa mfano kama eneo la King'ong'o, tuliweza kufika na mheshimiwa mbunge akajionea changamoto za kule. Kwanza moja, umbali uliopo kutoka kwenye hivyo vituo viwili mpaka kufikia King'ong'o. Hawa nao walikuwa wanatamani sana kupata kituo cha polisi. Lakini kama hilo halitoshi, kuna kituo cha ukombozi, kituo cha ukombozi ambacho tunazungumzia wako mpakani mwa Kinyerezi. Lakini pia kuna kituo cha Saranga, mtaa wa Saranga ambao unajumuisha mitaa mitatu. Unajumuisha kuna Saranga, kuna Mpakani, kuna Mashujaa. Hawa wote nao ukiangalia jiografia yao ni ngumu kumsafirisha mhalifu kumpeleka polisi post, kwa sababu tunaamini sasa baada ya kukamatwa mhalifu lazima taratibu za kipolisi na sheria zifuatwe. Kwa hiyo changamoto pia kuomba vituo vya polisi post viongezwe kwenye kata yangu, nao pia ni sehemu ya kipaumbele changu kwenye maeneo hiyo mitaa niliyoitaja, ambao ni mtaa Ukombozi, mtaa wa Saranga na mtaa wa King'ong'o. Hii nayo pia ni muhimu sana, nitakwenda kusimama nayo na kushauriana na mbunge kuona namna gani hao watu wanapata kituo cha polisi katika kuhakikisha kwamba wanalindwa masaa yote, kwa sababu ni wajibu wao. Lakini pia ndugu mwandishi, changamoto nyingine hususani TASAF, swala la wazee. Saranga tuna takriban au wananchi kama nilivyokuambia, lakini kuna kaya 25 tu ndo zinazohudumiwa kama TASAF. Kwa hiyo ni lazima twende tukakae tuone namna gani tunakwenda kuishauri serikali kwa kuondoa baadhi ya masharti ili ikiwezekana wao wazee waweze kuhudumiwa hususan kwenye swala la TASAF. Kwa sababu kuna mzee unamuona kabisa ana uwezo na anapaswa kuhudumiwa na hizi vigezo vyote, lakini ukija kwenye vigezo vya kiserikali unakuta vinamkataa kumhudumia yule mzee. Kwa hiyo pia tuna jukumu la kwenda kuwasemea, mimi kama diwani pamoja na mbunge wangu, kuona tunawasaidiaje hawa wazee. Lakini hali kadhalika pia kuna changamoto nyingine hususani kwenye wakati tunazunguka kwenye makundi maalum, swala la maafisa usafirishaji hususani bodaboda na bajaji. Hawa wamekuwa na changamoto kubwa hususani mikataba kandamizi. Mtu anakodishwa bajaji kwa milioni 10 lakini baadaye anakuja kulipa milioni 20, maana yake ni bajaji mbili kwa moja. Lakini pia bodaboda the same, mtu anakodishwa bodaboda kwa kulipa kila siku, mwisho wa siku kwenye milioni 2 analipa milioni 4. Hii changamoto tumeletewa. Kwa maana yake sasa tunalo jukumu la kwenda kuona namna gani tunakwenda kuboresha kwenye serikali yetu, kuona ikiwezekana hii mikataba ya bodaboda na bajaji itambulike kiserikali, na ikiwezekana wawekewe viwango vya marejesho ili visiwaumize zaidi, na ikiwezekana hii mikataba yote isainiwe chini ya ofisi za serikali za mitaa na sio kiolela kama ilivyo sasa hivi, kwa sababu unakuta mtu amerejesha mikataba miezi 9 akashindwa mwaka mmoja, mwezi mmoja kurejesha, ananyang'anywa chombo, lakini takriban kashatumikia miezi 9 kati ya miezi 10 ya mkataba. Kwa hiyo ni lazima twende tukaboreshe kwenye hayo maeneo, navyo ni kama vipaumbele vyao. Lakini pia ndugu yangu, natambua yako maeneo hususan kwenye swala pia la michezo. Saranga tuna watu wana vipaji wengi sana. Wengi sana wana vipaji hususan kwenye swala la boxing, kwenye swala la michezo, lakini pia na vipaji vingine na vingine na vingine. Changamoto iliyokuwepo Saranga, hatuna viwanja vya michezo. Saranga hatuna maeneo ya open space ambao hao wananchi au hao watu wenye vipaji maalum wanakwenda kufanya vipaji vyao. Kwa hiyo endapo kama nitakuwa diwani, nitahakikisha kwamba nitaenda kulipa kipaumbele hili swala la kuzungumza na watu wenye maeneo yao, ikiwezekana watu waachie hata kwa kuwalipa fidia, ili watu wa michezo, watu wenye vipaji maalum wapate maeneo ya kuendeleza vipaji vyao, na ikiwezekana kuwasemea katika serikali kuu kuona namna gani wanasaidiwa na kupata support ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Na umezungumza vipaumbele vingi ambavyo utaenda kuvifanya, lakini pia umetaja baadhi ya changamoto ambazo unahitaji kwenda kuiomba serikali iweze kuzisapoti katika kata hii ya Saranga. Tukiachana na hiyo, vipi lakini mwitikio kwa wananchi ukoje katika kata yako, hasa kuelekea kutiki Oktoba 29 kwa upande wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa Mheshimiwa mgombea ubunge Angellah Kairuki pamoja na upande wako wewe?
Ndugu mwandishi, mimi sina hofu na kata yangu ya Saranga, wala nikwambie kabisa kwa 100% Saranga tunakwenda kushinda. Kwa nini tunashinda? Kwa sababu kama nilivyokueleza, iko mipango kazi ambayo inaendelea, namna ya kutafuta kura, tunawafikia wananchi na kuwaeleza mazuri yanayofanya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunaamini hizi changamoto zilizopo sasa sizo changamoto ambazo zilikuwepo kwenye miaka 5 iliyopita, kwa maana serikali ya Chama cha Mapinduzi yapo walioyafanya. Wewe ni shahidi, juzi tulienda kukagua barabara ya Kimara Bonyokwa, eh? Hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami, ilikuwa inalalamikiwa kwa muda mrefu sana. Lakini pia tulikwenda kukagua barabara ya Temboni Matosa. Hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi yuko site. Maana yake serikali inafanya. Hali kadhalika tumeenda kukagua barabara ya Kimara King'ong'o. Hii barabara inajengwa kwa kiwango cha zege na takriban barabara yote 99% mkandarasi yuko site na barabara inaendelea na ujenzi. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya barabara Suka Golani Ring Road ambayo inaenda inatokea mpaka Saranga mpaka Kinyerezi. Hii barabara tayari ishatengewa fedha ya DMDP kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia barabara ya Saranga Ukombozi mpaka inatokea Msigani na huko mbele kuendelea. Zote hizi barabara tayari serikali ishatenga fedha. Kwa maana nini? Kwa maana ni tayari serikali ishatekeleza jukumu lao. Kilichokuwepo sasa hivi tunawasubiri wakandarasi waingie site na waanze kazi. Kwa hiyo ndio maana nina imani kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia haya mazuri walioyafanya, mimi kama balozi wao nina imani kwa 100% Saranga tunakwenda kushinda kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana pia jimbo pia la Kibamba tunakwenda kushinda kwa sababu yako mengi serikali ya Chama cha Mapinduzi ameyafanya. Kwa hiyo imani yangu kwamba Oktoba 29 wananchi ni waasi, ni wasisitize tujitokeze kwa wingi, twendeni tukapige kura za ndio kwa Mheshimiwa Rais, tujitokeze kwa wingi, twendeni tukapige kura za ndio kwa Mheshimiwa mbunge, lakini pia twendeni tukapige kura za ndio kwa Mheshimiwa diwani, kwa maana tukawape ridhaa ya kuiongoza Saranga yetu na jimbo letu la Kibamba kwa muda wa miaka 5 ambayo itakwenda kuanza 2025 mpaka 2030, kuhakikisha kwamba serikali hii, serikali inayosikiliza, serikali inayotekeleza na serikali inayofanya vitu kwa vitendo. Sisi wote ni mashahidi. Hii Dar es Salaam popote unapopita inajengeka. Unaona sasa hivi mradi wa ukamilishaji wa barabara ya magari DART kwenda kasi kutoka Tegeta mpaka Gerezani, mkandarasi yuko site. Barabara ya Sam Nujoma mkandarasi yuko site. Barabara ya Salenda mkandarasi yuko site. Lakini pia barabara ya Gongo la Mboto mpaka Kamata tayari ishakamilika, bado mabasi kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo unaona ni namna gani serikali sio inasema, inatekeleza. Kwa hiyo maana yake rais wetu Daktari wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa kipaumbele kutekeleza miradi yote, na huwa mara nyingi mama wa watu sio msemaji sana, bali ni mtekelezaji. Popote unapopita Tanzania hii unaona ujenzi unaendelea, kwa maana hakusimama wala hakusita popote. Kila anachokifanya kwa wakati huu ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo maana yake na sisi sasa kama wasaidizi wake wa huku chini tunapokwenda kupita kwenye hii nafasi tunayogombea, maana yake tunakwenda kumsaidia kuhakikisha kwamba tunatembea na ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyozinduliwa kwa kwenda kutekeleza yale yaliyoainishwa humo. Na ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza miradi yote ya kata ya Saranga ambayo tayari mkandarasi yuko site na anaifanyia kazi. Kwa hiyo sina shaka wala hofu, hususan wa uchaguzi wa Oktoba 29. Ni wasi wananchi tujitokeze kwa wingi, ulinzi utakuwa wa kutosha, usalama utakuwa wa kutosha, twende tukapige kura kutekeleza jukumu letu kikatiba, kwenda kumchagua rais, mbunge na diwani watakaotuongoza kwa muda wa miaka 5.
Una neno gani la mwisho kwa wananchi wako katika kata yako hii ya Saranga?
Kwanza ni washukuru wananchi wangu wa kata ya Saranga katika namna ambao wameniamini. Najua mapenzi yao makubwa dhidi yangu, lakini pia najua kazi kubwa wanazozifanya. Naomba niwaambie tu kwamba hii imani ambao wamenikopesha kipindi hiki, basi nitakwenda kuwalipa endapo kama watanichagua kuwa diwani wao wa kata ya Saranga. Natambua changamoto zao, najua kero zao. Nimezitaja baadhi kutokana na muda, lakini najua kuna changamoto ya urasimishaji wa ardhi, nafahamu. Lakini pia kuna changamoto ya kero za uzoaji takataka mtaani kwangu, nafahamu. Lakini pia kuna changamoto nyingine nyingi ambazo zipo kwenye kata yangu, nina imani zinatatulika. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwaondoe hofu.
Twendeni tukachague, tukapige kura, tukachague viongozi tunaowataka kuhakikisha kwamba wanakwenda kutuvusha hapa tulipo. Hii Saranga ambayo tunaizungumza sasa hivi na hizi kero, nina imani baada ya miaka 5 hatutazungumza haya yaliyokuwepo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa Saranga na niwatakie kila laheri, Mungu awabariki sana, lakini pia niwaombee uzima ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kutimiza jukumu lao la kikatiba kwa kwenda kupiga kura kumchagua diwani, mbunge pamoja na rais tarehe 29 Oktoba. Na wala wasirubuniwe wala wasidanganywe na mtu aina yoyote, kwa sababu tunaamini serikali ya Chama cha Mapinduzi iko macho na inafanya kazi. Kwa hiyo tuna imani kwamba jukumu la ulinzi wao, jukumu la kulindwa wao pamoja na mali zao pamoja na watoto wao na familia zao uko stable na wala hakuna shida yoyote. Kwa hiyo tuondokane na propaganda zinazoendelea za kwamba kutakuwa na maandamano, kutakuwa na nini. Hii ni ndoto. Tanzania iko salama na tutaendelea kuilinda na kudumisha na kushirikiana na muungano wetu kuhakikisha kwamba historia ya nchi yetu haitakwenda kuchafuka kwa ajili ya watu wachache ambao wana nia ovu wanataka kwenda kuichafua nchi yetu. Ndugu wananchi, hakikisha kwamba unajitokeza kwenda kupiga kura Oktoba 29, na baada ya kupiga kura rudi nyumbani, subiri matokeo. Tanzania iko salama na Saranga itakuwa salama, jimbo la Kibamba litakuwa salama, kwa maana kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi tutakwenda kushinda kwa kishindo na wananchi wote wa kata yangu ya Saranga watakuwa salama muda wote.